Vya uvamizi wa mara kwa mara, wizi wa mifugo pamoja na mauaji ya kijamii katika kaunti ya Marsabit vinaikosesha serikali usingizi. Juma lililopita, watu kadhaa waliuawa na mifugo kuibwa katika maeneo bunge ya Saku na Moyale. Sasa serikali imeanzisha mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna amani ya kudumu kufuatia kujengwa kwa vituo zaidi na kuhamasisha umma.
Jua linaposhuka magharibi na kiza kubisha, ni ombi la wakazi wa kijiji hiki cha Arapal, kaunti ya Marsabit, kwamba usiku utakuwa mtulivu na wa amani. Mtoto huyu aliye usingizini fofofo asibugudhike ni kwa nini jamii na jamaa zake hukwaruzana kila kuchao. Kunapopambauka, bashasha ni bayana nyusoni mwa kina mama hawa, thibitisho tosha kwamba amani ni kiungo muhimu katika maendeleo ya kijamii, uchumi na hata siasa. Mlima huu wa Kulal kwenye mpaka wa Marsabit, Turkana na Samburu umebeba siri chungu nzima kuhusu uhasama wa kijamii. Mwaka jana mwezi Novemba, watu zaidi ya 14 walipoteza maisha yao kwenye shambulio la wizi wa mifugo katika kaunti ya Marsabit.
Tuko kwa porous border, mahali silaha inapatikana kwa haraka. Tulifanya disarmament 2019 up to last year mwezi wa pili, tukapata bunduki 126 serviceable firearms. So after hiyo wamenunua tena sababu naenda Ethiopia na unaenda na ng'ombe unarudi na bunduki.
Viongozi mbalimbali katika jamii hizi wamejitosa kimasomaso kupigania amani. Kituo hiki cha usalama katika wadi ya Arapal kilijengwa kwa pesa za hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge kwa nia ya kudhibiti visa vya utovu wa usalama.
Currently, we are supporting Saru BPU with complete infrastructure. We support Gas ASTU with complete infrastructure, fencing in the staff house and also the barracks.
Tumekuja kwa wingi na community pia imekuwa ikitusaidia na information kama kuna any threat wanatueleza kuna ABCD, tunaishughulikia.
Lakini kitu kidogo haina maana ndio inatuingisha tusosane. Nyasi ni kidogo na sisi wenyewe tunatoa nyasi, ni Mwenyezi Mungu tunatupatia sisi yote. Tunaona tunasosana tuko bure, hiyo ni bure sana, tunajipeleka nyuma sana. Kwa sababu hiyo vita hakuna faida yoyote.
Eneo hili la Arapal linatambulika kwa makabiliano makali ya kijamii kutokana na malisho, lakini kuimarishwa kwa mfumo wa elimu pamoja na usalama kumeimarisha hali na wenyeji hapa wametambua umuhimu wa amani na kuishi kwa uwiano. Tunapoondoka Arapal, lililo bayana ni kwamba serikali lazima iimarishe miundo msingi, hususan barabara, iwapo juhudi hizi za kusaka amani zitafua dafu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Arapal, Marsabit.